Sasa tuelekea angani kuangazia matumizi tofauti ya ardhi zinazozingira mbuga za wanyama, lakini cha mno ni kutathmini iwapo ni binadamu ndio wanaorithi mashamba ya wanyamapori au ni wanyamapori ndio wanaovamia binadamu. Aste aste, tunapopaa kutoka uwanja wa ndege wa Wilson unaopakana sana na mbuga ya Nairobi, ni bayana kuwa ujenzi uliokita sana eneo hili ndilo tishio la kwanza kwa wanyamapori. Na ujenzi ulioleta utata sana wa barabara hii inayounganisha barabara kuu ya Mombasa na ile ya Lang'ata itachangia pakubwa kuathiri wanyamapori na binadamu. Wanyamapori wakilazimika kuyaacha makazi yao na kutokomea msituni. Hata hivyo, wakuu wa shirika la wanyamapori nchini wanaelezea kuwa barabara hii ilipaswa kupitia hapa palipo na nyumba hizi za kifahari, hali ambayo inaibua swali, ardhi ipi rahisi kuvamiwa, ya wanyamapori ama ya binadamu?
Mahala watu walikuwa wamejenga manyumba ambayo ilikuwa ni bypass, hakuna mtu anaangalia hiyo sehemu. Kila mtu anaangalia nafasi ambayo imebaki na ni mbuga, na wanafikiria kwamba huko ndio mahali tutasongeza bypass. Kwangu mi naona hiyo sio jambo la suluhisho.
Julius Cheptei ambaye amefanikisha kupaa kwetu na ndiye naibu mkurugenzi wa shirika la wanyamapori anahoji kuwa haina haja ya shirika hilo kuweka ua kuzingira mbuga hii, kwani tayari kuta hizi za kibinafsi ni madhubuti. Nazungumza naye mtaalamu wa masuala ya mazingira Daktari Isaac Kalua kuhusiana na vyanzo vikuu vya mtafaruku katika mbuga hii.
Maeneo wanayoishi yamevamiwa ama yamepoteza yale makao yake, iwe ni miche, ni miti, ni maji tofauti imekosekana kule. Hivyo basi wanyama nao wanaelekea mahali ambapo wananchi wanapoishi.
So watu wakati walipoanza kujenga manyumba katika hiyo corridor, kuna wanyama ambao walifungiwa nje na wengine wakafungiwa ndani ya mbuga ya Nairobi Park. So wale wanyama wanasumbua watu nje, haswa wengi ni wale wanyama walifungiwa nje.
Uhifadhi wa mazingira hata hivyo umepewa kipaumbele hapa, kwani kupitia ushirikiano wa shirika la wanyamapori na wadau katika sekta ya mazingira, eneo hili lenye ua mbili litapandwa miti 250,000 na litaitwa Green Line Nairobi. Muraya Githinji ambaye ni mwelekezi wa mbuga hapa ananieleza kuwa eneo hili kwa jina Kapa lilinyakuliwa kwa muda, lakini baada ya kamsa kupigwa na afisa mmoja wa shirika hilo likarejeshwa. Cheptei ananieleza kuwa miaka michache iliyopita mabomba ya kusafirishia mafuta yalichimbwa katika mbuga hii na nyaya hizi zinazopita katikati mwa mbuga hii, kando na mtafaruku uliowaletea wanyama wakati wa ujenzi wao, zinaashiria hatari kuu kwa wanyama pori humu. Iwapo hilo halitoshi, njia hii ya reli ambayo yapaniwa kupanuliwa wakati itajengwa upya inatarajiwa kuchukua nafasi katika mbuga hii. Uharibifu wa mto huu wa Athi ambao una umuhimu mkubwa kwa wanyamapori humu, vilevile unaathiri pakubwa maisha yao na pia binadamu wanaoitumia. Kizungumkuti kwa wakuu wa mbuga hii hata hivyo ni majirani wake.
Ukiwa utakuta majirani ambao sio waaminifu, hakika wanaweza kutumia hiyo nafasi kuangamiza wanyama wetu.
Daktari Kalua anahoji kuhusu njia ya kutatua suala hili kwa minajili ya kupunguza hasara inayokumba Wakenya wengi sana nchini na duniani.
Mwambie Mkenya yeyote mambo ya kutunza mazingira, utabaki peke yako. Ila mwambie mahali ambapo hela zipo ambazo wanaweza wakasomesha watoto, wanaweza wakafanya mambo tofauti, wote wataelekea pale, hata kama ni tundu ndogo wataingia pale. Hivyo basi ni kutumia hiyo hali ili iwe ni ushindi katika pande zote.
Tunapotua baada ya safari hii ni wazi kama usiku na mchana kuhusu nani mvamizi. Na sasa changamoto ni kwa shirika la wanyamapori nchini kutathmini namna za kupunguza migongano kati ya binadamu na wanyama. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Wikendi.